Na hili hatusemi kwa sababu ya kumpendelea, ila nyinyi wenyewe wana Kariakoo mnamjua. Bahati nzuri ya Kariakoo, Kariakoo ni sehemu ambayo Kitanzania ndiyo moja ya eneo kubwa ambalo tunategemea kiuchumi. Watu waliokuja Kariakoo ni wengi ukilinganisha na wenyeji ambao wamekutwa Kariakoo. Lakini watu hawa wanahitaji viongozi. Ndugu Haji, mimi bahati nzuri Kariakoo kunatembea sana. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, Mungu amrehemu, ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuuza bidhaa katika maeneo ya Kariakoo. Katika miaka yake yote ambayo amefanya biashara, amekuwa analalamika mara kwa mara jinsi ambavyo wafanyabiashara hawa ambao wanafanya biashara zao ndani ya Kariakoo wanavyosumbuliwa na mgambo. Wafanyabiashara hawa jinsi ambavyo wanakosa raha ya kufanya biashara zao, lakini wanakosa mtu atakayewasikiliza, mtu ambaye atatoka alipotoka kuja kukaa nao na kuzungumza nao. Wafanyabiashara hawa, ndugu Haji, wanamkosa mtu ambaye wanafanana naye, mtu ambaye kwa sura ni kijana mwenzao, kwa sababu ziko biashara, ukishafika umri kama mzee Madabida hapa, inabidi ukae nyumbani tu usikilize vijana wanavyohangaika. Huku Dar es Salaam mnaita mawinga. CCM oye! Mawinga oye! Kuna mtu hapa amepiga makofi kwa wingi sana, najua yeye ni mmoja kati ya wao. Na sisi tumuongezee makofi kupongeza winga. Sasa watu hawa wanahitaji mtu ambaye atawasemea. Lakini sio hilo tu, pia Kariakoo hapa, bahati nzuri Dar es Salaam hii imebadilisha mpango wa uendelezaji wa miji yetu. Na mimi nataka katika nafsi hii nimshukuru sana na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye kama kiongozi wa nchi, maono yake na utayari wake wa kuifanya Dar es Salaam ifanyane Dar es Salaam tunayoitaka. Leo hii, zamani Dar es Salaam kama unavyoona ili jengo la upande wetu wa kulia hapa ndio Kariakoo iliyokuwepo zamani. Lakini leo Kariakoo unaiona ni Kariakoo ya magorofa namna hii na mengine yanajengwa kama yale. Hii ndio Kariakoo ambayo Bwana Haji Manara anakwenda kuirithi. Lakini wafanyabiashara hawa, ndugu Haji, wanahitaji kiungo, kiungo ambaye atakuwepo baina yao na wananchi ambao wanaongoza, kiungo atakayekuwepo baina yao na wafanyabiashara wanaongoza. Leo hii Kariakoo hii tunayoiona ina watu mpaka wanaotoka nje ya nchi. Tunajua wako watu wanatoka Zimbabwe, tunajua wako watu wanatoka Malawi, kuna watu wanatoka DRC na maeneo mengineyo ya dunia yetu. Wote wanakuja kufanya biashara. Lakini Kariakoo hii tunayoiona leo hii, pamoja na kazi nzuri wanafanya wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia wanahitaji mtu ambaye atawaambia kwamba Kariakoo utapeli na ujanja ujanja basi. CCM oye! Sifa hizi na mahitaji ya watu hawa, Bwana Haji Manara, wewe unazo na unaziweza, tena unaweza sana. Haji, wewe umekuwa kiungo katika maisha ya watu. Pale watu walipopoteza matumaini, Haji, wewe ulikuwa tayari kuhakikisha watu wao wanapata matumaini kupitia matukio mbalimbali ambayo mimi nimekushuhudia, yakiwemo hayo machache niyoeleza za Uyani. Haji, nimekuona jinsi ambavyo wewe umekuwa kiunganishi cha kuunganisha mashehe na waumini wao katika Dar es Salaam. Umekuwa mstari wa mbele kukisemea chama chao na ukusita kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kuendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi na kuendelea kuipa support. Haji, wewe umekuwa kiungo baina ya sisi vijana wenzako.
Hata pale palipokuwa na migogoro baina yetu, Haji umekuwa mpatanishi. Haji ulijitoa hata katika mambo ambayo mengine watu waliona kama unajipendekeza, lakini Haji hukusita kusema ukweli. Ule ugomvi aliokuwa anausimulia mzee Madabida hapa, Haji, ni kwa sababu wewe ni mtu mkweli, ni mtu mwenye uwezo wa kulisemea jambo. Haji haukuita kijiko kikubwa pale uliposhika jembe. Haji hukutamka kwamba hiki ni kijiko kidogo kwa sababu hakifanani na jembe. Haji, jembe uliita jembe, kijiko kilikuwa kijiko, gari lilikuwa gari, na punda alikuwa punda. Haji Manara oye! Hizi ndiyo sifa za kiongozi tunayemtaka leo, kiongozi ambaye mnaenda kumpeleka akafanye kazi na diwani wetu mtarajiwa ndugu Zungu,
Bunge.
mbunge wetu mtarajiwa ndugu Zungu. Mbunge Zungu ana sifa nyingi, lakini sisi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulimuona kwamba hatoshi tu kuwa mbunge wa Ilala, lakini Zungu anatakiwa apewe jambo la ziada la kuisaidia nchi yake. Zungu tukamchagua aende kumsaidia Bi Tulia Ackson akiwa kwa nafasi ya naibu spika.
Kapish.
Ndugu Zungu, wana Ilala, wana Kariakoo, hamkukosea kumchagua. Lakini kama mnavyojua hadithi ya maendeleo, Zungu peke yake hawezi kujua kero na shida za wana Kariakoo. Zungu anahitaji msaada, na msaada huo ndugu zangu ni lazima utokane na Chama cha Mapinduzi, CCM oye.
Oye.
Zungu tumempa mitano iliyopita. Matokeo yake ya usimamizi wake ndio leo hii Kariakoo hii ya kwetu imependeza, Ilala inapendeza, na mabadiliko yanayotokea yanaonekana. Maana wako watu wengine kazi yao ni kufanya dhiaka tu, wana vitu wanaviona lakini wanasema hapana, hakuna kitu. Lakini mbunge Zungu amefanya kazi kubwa sana katika Ilala yetu. Leo hii barabara yetu ya Uhuru inayoelekea kule Buguruni mnaiona wenyewe. Lakini matokeo mazuri haya ni kwa sababu Zungu ana timu nzuri anayofanya nayo kazi, timu ambayo kwa hakika ikipata mtu mwenye uwezo na ushawishi kama ndugu Haji Manara, mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kupitia Rais Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu na mwenyekiti wetu, kimekuja na ubunifu ambao miaka mingine haukuwepo. Ubunifu wa kuja na ilani za namna mbili. Tunayo ilani kubwa ambayo inazungumza mambo ya jumla, lakini tunayo ilani hii ndogo ambayo inazungumza mambo ya kipekee katika maeneo pekee. Ndani ya ilani hii mipango ya maendeleo ya Kariakoo imezungumzwa na inatajwa kwa jina. Zamani ulimhitaji diwani Haji Manara ambaye akiamka akienda halmashauri au manispaa kule aende akapambane. Leo hii hakuna jambo la kupambana. Jambo letu tunapokwenda kwenye jiji kule ni kwenda kusema kwamba mipango ya maendeleo aliyosema Dr. Samia, ukurasa fulani umezungumza jambo fulani kwa manufaa ya wananchi wangu wa Kariakoo, jambo ambalo Haji Manara analiweza, hapasi na shaka kabisa anaweza kufanya hivyo. Lakini sio hayo tu. Leo hii tunataka Kariakoo ambayo itaendelea kutoka hapa ilipo leo, Kariakoo ambayo itakwenda mbele zaidi. Hayo mambo yote yanawezekana. Ndugu mwenyekiti wa kata, mapema leo asubuhi nilipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari kuujulisha umma wa Tanzania juu ya habari njema za utekelezaji wa majukumu ambazo amezikamilisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania wake. Katika mkutano wetu huo Nipa nafasi ya kuwaambia Watanzania juu ya marekebisho mapya ya kima cha chini cha mishahara kwa watu binafsi. CCM oye!
Oye!
Wafanyabiashara oye!
Oye!
Walioajiriwa oye!
Oye!
Maana hapa ndio mahala pake pa kusemea haya. Vijana wengi hawa wameajiriwa. Vijana wengi walio mbele yangu wameajiriwa, na wengine walio juu kunao wameajiriwa. Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia tangazo la serikali amepandisha kiwango cha mishahara ya sekta binafsi kutasa kutoka 275,000 kima cha chini mpaka 358,000 kima cha chini. Daktari Samia oye!
Oye!
Haya yote ni mapenzi kwa Watanzania. Kazi ambayo tuliifanya katika kipindi chote, leo hii tunapofika mwaka wa mwisho ni wajibu kufanya hivyo. Lakini sio hilo tu, pia Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wake popote wanapokaa maslahi yao lazima yafanyiwe kazi. Na moja ya maslahi makubwa watu wa Kariakoo hawa, wafanyabiashara na wale wasiofanya biashara, moja ya jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wenye afya njema. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikishia Watanzania kwa kupeleka huduma za afya kila maeneo.
Oye!
Amehakikisha kwamba kila kata, kila wilaya, kila halmashauri, kila manispaa huduma za afya zinaendelea kuimarika. Yeye ahadi yake ndani ya chama, ndani ya ilani yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikiwa na huduma za afya, lakini pia wakina mama zetu, vijana wetu na wale wenye ulemavu nao pia wanapata hatua juu ya kupatikana kwa mikopo isiyo na riba ndani ya halmashauri zetu, ndani ya manispaa zetu. Dr. Samia oye!
Oye!
Ndani ya ilani Dr. Samia ametuahidi, na bahati nzuri niwaambie wana Kariakoo, Dr. Samia ni tofauti na wale wengine ambao wanapoahidi hatuna hakika kama watatekeleza. Dr. Samia tulimpa mitano, amefanya kazi kubwa, kazi ambayo hata wale ambao hawaoni, basi ndugu zangu, ukishika hivi jibu utalipata. Dr. Samia oye!
Oye!
Wana Kariakoo, mnakumbuka Dr. Samia wakati anaingia madarakani mwaka 2021, moja ya kazi kubwa aliyoikuta ya mwanzo ilikuwa ni kupambana na kumalizia miradi mikubwa iliyokuwepo ya kielelezo ndani ya nchi yetu. Na hapa nakusudia kueleza kwa uchache mradi kama wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, lakini pia treni ya SGR inayotoka Dar es Salaam Morogoro mpaka Dodoma. Miradi hiyo yote miwili tunapozungumza leo imekamilika na nishati ya umeme imekuwepo katika maeneo yote. Wana Dar es Salaam wenzangu, mnakumbuka katika kipindi kilichopita hapa katikati mgao wa umeme ulianza, lakini kupitia Dr. Samia, kupitia mipango yake ya maendeleo, kupitia utaratibu wake wa kutekeleza miradi hiyo, leo hii tunapozungumza mambo yote ni mazuri sana. Nikuombeni sana wana Kariakoo wenzangu, msione vyaelea vimeundwa, na uundaji wenyewe ni Chama cha Mapinduzi.
Imeundwa.
Leo hii mnakumbuka zamani sisi tukiwa wadogo, mnakuja kwenye soko la Kariakoo unapata mahitaji yenu yote, lakini hapa katikati soko la Kariakoo likaungua. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya usimamizi wake aliyeelekeza fedha, na soko leo hii liko katika mazingira mazuri zaidi. Nikuombeni sana wana Kariakoo, haya yote yanafanyika ni kwa sababu tunaye kiongozi ambaye anatambua umuhimu wa kuwaangalia wale anaowaongoza, kiongozi ambaye anatambua nini mahitaji ya watu wake, kiongozi ambaye anatambua nini watu wake wanataka. Leo hii Kariakoo ambayo inakwenda kuongozwa na ndugu Haji Manara, mtakapompa kura nyingi za ndio tarehe 29. Tunachowaombeni na kuahidini wana Kariakoo, ushirikiano mkubwa namba moja. Hilo sina wasiwasi nalo kwa diwani wetu mtarajiwa ndugu Haji Sunday Manara. Haji Sande oye!
Oye!
Nataka nikuhakikishieni, mkimchagua Haji siku ya tarehe 29, mmechagua mtetezi wenu wa ukweli.
Mtakapomchagua Haji siku ya tarehe 29, mmechagua mtu atakayekwenda kuwasemea kwa maendeleo ya vijana wetu. Mkimchagua Haji siku ya tarehe 29, mnapeleka mtu atakayekwenda kuwasemea vizuri wakina mama wa Kariakoo na wakina mama wa Dar es Salaam kwa jumla yake. Mtakapomchagua Haji Manara kuwa diwani wetu wa Kariakoo, mnakwenda kumchagua mtu ambaye anafanana na Kariakoo yake. Maana Kariakoo ameeleza hapa ndugu yangu na baba yetu mzee Madabida kwamba Haji hapendi unyonge. Ni kweli, huwezi kuwa mtu wa Kariakoo afu akapenda unyonge bwana. Hey, watu wa Kariakoo wote hawana unyonge. Haji mmemlea, Haji mmemfundisha. Hata siku moja watu wa Kariakoo hawakuwahi kumwambia Haji awe mnyonge. Na hili sio kwa Haji tu, hata sisi wenyewe wa Dar es Salaam, kwamba tunaambiwa kwamba ukiwa Dar es Salaam huyu mnyonge. Hata kama mzee wewe ni Msukuma umetoka Usukumani huko, ukija Dar es Salaam hakuna unyonge. Dar es Salaam ni mapambano. Dar es Salaam ukiwa mnyonge unakufa. Hey, kwa sababu Dar es Salaam inakwenda kwa spidi, au sio?
Ndio.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Au sio?
Ndio.
Mawinga oye.
Oye, tupo wengi leo.
Bwana, huko nina mawinga hatari sana. Ndugu zangu wana Ilala, wana Kariakoo, kama nilivyoeleza mwanzo, nimekuja katika eneo hili nikija kwa makusudio makubwa mawili. Moja, kuwaelezeni juu ya utayari wa Chama cha Mapinduzi kushika dola baada ya nyinyi kukipigia kura nyingi za kishindo. Tuko tayari na tumejipanga kweli kweli, maana miaka mitano inayokuja ni miaka ya mafanikio na furaha nyingi kwa Watanzania. Tuko tayari. Lakini pili, nimekuja ili kumtambulisha kwenu Comrade Haji Sunday Manara, mgombea wetu wa nafasi ya udiwani wa kata yetu hii ya Kariakoo. Sifa zake zimeelezwa na wengi, sisi wenyewe tunazijua, lakini kwa sababu wako baadhi ya watu huwa wanajitoaga akili na kusema hawakumbuki, hawajui, ndio maana ni wajibu wetu kupitia meza kama hizi kukumbushana kidogo na kuelezana kidogo juu ya umakini wa mtu unaenda kumchagua. Nataka nikuhakikishieni wana Kariakoo wote wa Kariakoo, lakini hata wale wanatoka nje ya Kariakoo, Haji Sunday Manara ni mtu sahihi kwa wakati sahihi kwa mambo sahihi ambayo yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 jitokezeni kwa wingi. Kwa wale wafanya biashara, najua maisha ni mapambano, lakini mapambano haya ni pamoja na kupata watu sahihi wa kwenda kutusimamia na kutusemea. Hautoharibikiwa kwa kutenga muda wa lisali moja ukaenda kwenye kituo cha kupiga kura ukachagua maendeleo dhidi ya ubabaishaji. Tenga sali moja ukachagua kufanya biashara kwa raha dhidi ya kukimbizana na wale wasiojua maslahi yetu. Tenga lisaa uende ukachague maendeleo ili maendeleo ya kweli yaje katika maisha yetu. Sasa namuomba ndugu Haji Manara aje mbele hapa.
Bugatti, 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 Bugatti.